Muda gani hajatengeneza? Kwa nini wiki mbili hajatengeneza mashine?
Wiki mbili ni kwa sababu katika kampuni yetu upande wa fuel kwa kompyuta nipo mimi tu fundi mmoja. Kwa hiyo nakuwa nazunguka kwenye mikoa.
Mkataba wetu unasemaje?
Mkataba
Anyway, wewe labda hujui mkataba wetu unasemaje.
sawa. Ndio.
Kwa hiyo umechukua wiki pa kompyuta, umechukua wiki mbili, mashine imeharibika, hujatengeneza.
Nilikuwa Bariadi na Musoma.
Sawa, najua hilo la kwako, hilo la Bariadi na Musoma ni lingine, lakini wiki mbili mashine haijatengenezwa.
Ndio.
Ulikuwa unatumia nini baba?
Nilikuwa natumia mkono.
Ya mkono kwa wiki mbili zote, vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Bila wasiwasi.
Na ulipata maelekezo kutoka kwa wenzetu hao? Uliandika barua?
Barua umeandika.
Na yeye ukampa barua. Umewafuatilia hao?
Hawa watu sisi tulikuwa tunambana yeye na wapigia hawa simu ili waje waitengeneze.
Hapana, mnajua utaratibu, lakini
Ndio sana.
unatakiwa mbane huyu. Huyu ni agent wetu. Nani ana mafuta hapo?
Ya mwisho hii ya mwisho alipima petroli.
Eh? Alipima petrol.
Apime tu hata kwenye ndoo.
Baada ya nani? Baada ya kuwa hii ndio ilikuwa ndani ya nani? Ilikuwa ndani ya mashine.
Hii yani huyu mteja ambaye umeondoka muda si mrefu.
Sasa hivi.
Eh.
Hakutaka kuchukua.
Hao wa pikipiki mara nyingi naona huwa
Haushukui.
Sio imekamilika sasa hivi.
inakuwa yani inakuwa inasoma soma kuanzia huko huku nyuma.
Hiyo receipt namba ngapi?
49
Ya lini?
ni ya leo.
Wewe si ndio unasema ndio umetengeneza sasa hivi?
Yaani mashine inapokuwa inauza kama iko connected, ina maana ile kompyuta zile data zote huwa zinatunzwa kwenye risiti.
Data za lini?
Data ambazo yani alikuwa anatumia muda anaandika ile nani ya mashine ya mkono, lakini data na mafuta yote huwa zinaingia kwenye server.
Kwa hiyo zimetoka.
Hizo huwa hazitoki, ila zinatoka zile ambazo utawasha mashine ikaanza kutoa hapo hapo.
Kwa hiyo ina maana tangia ameanza tangia mashine imeharibika, ina maana ni 49.
49.
Amefanya transaction ya 49.
49 ambayo imetunzwa
Hebu lete gari tuone, tuweke lita hata 10. Nani mwenye gari? Nani? Lete gari tuweke lita 10. Lete lita 10 tuone. Na pale mashine inafaa kwenye kerosene.
kule, sijui maana ile
Hailete haifanya kazi.
Haifanyi kazi. Ha?
Haifanya kazi.
Nini? Naogopa nani? Haya, sogeza hapa tuone. Wapi? Kwa hiyo hii inaunganisha huku na huku.
poti.
Weka lita 10 bei gani?
Sawa sawa na hapa ni kijiji.
Eh? Weka lita 10 mama. Hii hapa hii, nataka kuuliza hizi namba hizi. Why are they continuous? Namba 50.
Hii hapa 49.
Hii hapa 49, hii hapa 50. Hii kwa mashine ya kawaida nategemea ni mauzo ya baada ya kutuma Z report. Inakata inaanza upya, si ndio? Kwa hiyo hii nitegemea kwamba ametuma Z report. Hii ni namba ambayo inaendeleza Z report ya mwisho.
Inaendeleza huku ndio zinaendelea, lakini huku inaanza upya.
Huku ndio zinaendelea, lakini hii inakata inaanza upya.
Kishatuma Z report, hizi za huku za mwisho zitaendelea, ila ya mwanzo
Lakini hii
Inaanza upya, maana
inaanza upya.
inaanza upya.
mimi nilivyofika nikafanya, ina maana tayari nilishatuma Z report kwa ajili ya zipo, wameuza risiti nyingi sana.
Sasa ingeanza moja leo. Leo kwa hiyo ni leo.
Ameuza.
Kwa hiyo unajua tulielewa kwamba hii ndio risiti ya kwanza tunayokuta.
Sasa wewe ulituambia
Mbele kuna zedi.
Sawa.
Kwa hiyo ile jioni anahesabu labda kama ni saa 4 usiku, anabonyeza tu na pamoja natuma Z report inaenda, lakini pia ikaenda Z report inatoka hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kutuma Z report. Hebu tuma.
Na maana hapo ukianza tayari sasa unatuma ile Z report.
Tuma Z report alafu sawa sawa.
Ina gari sasa.
Hizi Z report mara nyingi server za TRA kuna Z anaweza akatuma, zinaweza zikaenda chache zikabaki chache, huwa kunakuwa kuna ile unset. Yaani unaweza ukatuma hivi kama ni mtandao ni mbaya, ina maana ile itarudi itakata itarudi kawaida, lakini inapofika labda muda kama server iko vizuri ile Z itaenda. Kwa hiyo Ikiwa haziendi zikifika kama 20 mashine na block.
Ngoja.
Yaani ndio hivyo, yaani ndivyo ilivyo.
Haiwezi kawa hivyo, haiwezi kawa hivyo. Hiyo ni tatizo. Yaani huwezi kusema kwamba imekuwa hivyo. Kamishna, hilo ni tatizo.
Naam, hiyo sio, haiwezi kuwa hiyo.
Sio kwamba swala la hivyo. Hebu muulizeni mtu wa system.
Kwa system.
Kwa nini?
Kwani ichukue ile time lag iwe ndefu
Inakuwa hivyo yani mara nyingi kwa ambazo mimi nimefunga nao nikifanya nikitoa.
Sawa, yani hiyo maelezo yako sawa, lakini ni tatizo.
au wewe hulioni?
Ni tatizo ndio, kwa sababu imetoka.
Sababu itakiwa dakika chache tu hapo inakata basi naenda.
Kwa sababu tena muda mwingine inaweza ikablock isifike hapa ikaandika block. Kwa hiyo ikiandika block inachukua sisi tuichukue twende tuipeleke, na maana zedi zinakuwa zimeblock, na maana tuziforce zote ziende, alafu ndio ianze upya.
Na ikiwa blocked ziende. Sasa hapa sasa hivi huwezi kuiforce.
Hapa siwezi kuforce. Ni mpaka iandike hiyo imeandikwa block.
Bado.
Ukicancel mashine kwamba nauza vizuri kama ni 20,000 20,000. Ukiunganisha hii mashine utakuta hao wanauza, ukichukua mita reading hapa 200,000 300,000, namkuta mtoto wa watu hapa na 50,000 au na 70,000.
Haiwezekani.
Tena kujaribu kukaa mimi mwenyewe ili sote nakutana nayo,
Na tatizo ni nini?
Hili tatizo
ndio maana tumefunga mashine.
Tatizo ni
limejitokeza hivi karibuni. Wakati tulifunga hii mashine, na maana toka mwezi wa 8 mashine ilikuwa inafanya kazi sawa, kila kitu medality ilikuwa sawa. Ila ile tatizo lilikuja kujitokea hapa, kulikuwa na tatizo la umeme. Yaani na maana umeme ulikuwa mkubwa, alafu kwa hiyo unakuta pampu inawaka mashine haiwaki, au mashine inawaka pampu haiwaki. Kwa hilo tatizo la umeme mara nyingi huwa linarusha zile meter reading, na hili tatizo lipo kwake tu,
Ni kwako.
Naona ndio yuko kwangu mimi,
hakuna sehemu yoyote,
Ni kwako.
eti unasema sijasikia kwa wengine,
kwake tu,
Ni kwako.
sijui ndio utaamini mpaka kupata maneno kwa watu wengine, lakini ukija fundi anagundua hii kitu kama leo.
kwake lipo kwake.
Lakini tatizo liko kwako.
Yani wao unasema ndio kwako, kwa wengine hamna.
Ukiwapigia mafundi umeme, ukiwaelezea hii shida, hapo tayari imeenda, confirmation report imetoka.
Afadhali imeenda kuingiza mfumo.
Ukiwapigia mafundi umeme kuhusu hilo tatizo, wanakuambia ni umeme, na kweli mzee ana tatizo la umeme.
Yani umepeleka habari mpaka kwa hawa hao TRA.
Na maana umeme unapopiga unapokuwa mkubwa.
Umeme umefanyaje?
Jamani, tunakula hasara hapa, tunaumia.
Kuna kipindi nilikuja hapa kutengeneza, na maana mashine ilikuwa haiwaki. Nikamwambia mzee, umeme wako uko juu sana. Kwa hiyo ulikuwa juu sana.
Huko juu huko chini.
Itakuwa safi sasa.
Unaona bwana, tunaomba Mungu ile tuendelee vizuri.
Iangalie kwa karibu tuone itakuwa ina behave vipi. Kwa sababu sio vizuri kama mtu ameuza 20,000 alafu yenyewe inaonyesha.
Huyu hapa msimamizi ambaye yuko hapa anajua, na hao
Hayo matatizo mara nyingi
Na kwetu kwenye server itaonyeshaje?
maafisa wa TRA wote wanajua,
Kwetu kwenye server itaonyeshaje?
kwenye seva kule inaonyesha hela ambayo imeenda,
Ambayo ni ipi?
ambayo imeuzwa kwenye mashine. Yaani sasa yeye tatizo analosema, unajua ni hilo tatizo analolisema. Yaani ni tatizo ambalo mara nyingi huwa zinakuwa ni system za pampu zenyewe. Kwa sababu hata hiyo anayosema meter reading kwamba inaruka, lakini kula akiuza 5,000, risiti inatoka ni ile ile 5,000. Yaani yayo kuhusu mambo ya meter reading wala nini, hela inatoka ni ile ile kwenye risiti 5,000.
lakini ndio nakoroga pale kwenye bambu.
Lakini
Yani ukutoa hii mashine, ukuuza bila mashine hii ya TRA, mahesabu yangu unakuja sawa sawa.
mahesabu wewe unayapata wapi?
Eti sio nachukua kwenye mita reading ya bamba hapa.
Hesabu unayapata wapi? Meter reading hapa hapa.
Ndio hii hapa. Hapa. Hii hapa ambayo nachukua hii hapa.
Hii inakuwa imebadilika.
Alafu hii hapa maanake ukiendelea kuuza hii inakuwa mpaka usiku, unarudia tena hapa, unakuta namba imesha badilika, unaandika natoa hii, ndio napata adadi ya lita yangu hapa.
Inaendelea. Sawa. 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 Sawa.
Sasa nakuta adadi ya lita mfano 800 sawa sawa, mfano na 1,600,000 mauzo, nakuta hawa na 800,000 au na 900,000.
Ukifanya dipping
Ukifanya debi nini huko, saa ingine unakuwa sawa, unakuwa sawa kabisa.
inakuwa sawa. Mseme imepanda, muone ni nini, tatizo ni nini ili aweze kurekebisha. Sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Haya, mbarikiwe sana.
Asante.
Itakaa vizuri.
Karibu sana, tuko pamoja.
Kama kuna tatizo mbane huyu.
And up to 30 years.
This is called block.
So this is a block.
Yeah, from here we are manufacturing the mattress.
This is cut and becomes the mattresses.
Leo kuna panga?
Morning we finish, we already finished.
Okay. It's not working.
When it comes to mix all, the heat is produced. So because of heat, like a bread, it come up.
It expands.
Yeah, expands. So the process started. So we have a block cutter there. We cut according to what size we want. So after finishing, we just keep it inside.
Very simple. Very, very simple.
Yes. But formula is a different.
Yeah.
Formula ya Comfy na formula ya magodoro Dodoma ni tofauti.
Yes.
Lakini you can produce at the same level.
Not same time. Maybe today morning one and afternoon one. It's a one chemical called TI.
You just mix the chemicals in order to have the mattress.
Yes. We have different quality for density, different formula. We have a circular cutting machine, 3 machine we have. So we just keep the block. So then we can keep 7 blocks. 7 blocks. So it's circular. So at the time you will get 42 mattress in one round. Yeah.
As per the size we can adjust it.
Adjust it. There is a blade. So any size we want we can cut.
So I can see that your main cost is material.
Raw materials.
Raw materials. But other costs as well. Okay.
Ile block ina ukubwa wa kutosha mtu kulala.
We guarantee.
Kama dogo.
Inaonekana dogo.
Kwa sababu liko halijakatwa.
It's a high quality. Comfy.
Okay.
Okay, so yeah. So they just put the covers, and because of this machine, they stitch. You can see it.
Yeah. So there's one person here.
Yeah, one person here. It's automatic machine.
Okay.
So it will be just stitch. This is also the mattress.
Mattress.
The Kigoma people, they like the what is it? Mattress.
Not a bed. Is not a bed?
No.
You call it what?
Mattress.
No.
Kigoma people, they
Kigoma people, they mostly they like
it. Kigoma mattress.
Yes. It is called Kigoma.
You know, some people, they don't want to use the cot. They put straight away above the cot.
So this are red made.
Yeah, no, we are making here.
Yes,
yeah, just to put it in the frame, yeah.
Okay, yes.
Yes. Meter. Then this is also a comfy.
Okay.
Then super we have. And uncover also. Some people, they don't want to use our cloth. They want to use their cloth. So they ask without cover.
Wow.